SABASABA SPECIAL mlangoni kwako.
Na mtazamaji wa Channel 10, ni msimu wa 47 wa maonyesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama SABASABA. Mtazamaji, na hapa tuko katika banda la BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ambapo tunaenda kuingia ndani kuangalia ni kazi gani ambayo wanaifanya BOT, lakini ni kitu gani ambacho wameleta kwenu nyinyi wa Tanzania katika msimu huu wa 47.
SABASABA SPECIAL mlangoni kwako.
Mtazamaji wa Channel 10, bado niko katika banda la BOT kukuletea nini BOT wamekileta katika maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya biashara maarufu kama SABASABA. Na hapa niko katika kitengo kingine, kitengo hiki kinaitwa Kurugenzi ya Huduma za Kibenki. Niko na maafisa hapa ambao wataenda kutuelezea kazi hasa inayofanywa na kitengo hiki ni nini, lakini pia kileta kwenu nyinyi wa Tanzania katika maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya biashara.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, mimi naitwa, nipo hapa kurugenzi ya huduma za kibenki, na upande mwingine pia kuna kurugenzi ya usimamizi wa sarafu. Kwa upande wa kurugenzi za huduma ya kibenki tunao majukumu kadhaa, majukumu makubwa, lakini kwanza ni kuhudumia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunahudumia wizara chini ya hizo serikali, wizara, idara za serikali, wakala wa serikali, mashirika ya umma na taasisi zote za serikali. Huduma tunazotoa ni kupitisha miamala ambayo serikali inafanya malipo kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwapo pamoja na miradi ya mikakati, na pia tunatunza amana ya serikali na kufanya majukumu mbalimbali ya kuwezesha kulipa kama mishahara ya watumishi wa serikali, na pia tunalo jukumu la kuhudumia mabenki. Sisi ni benki ya benki za biashara, kwa hiyo pia tunatunza amana za mabenki na tunawezesha miamala kupita kati ya mabenki na mabenki, na kwa njia hiyo tunawezesha biashara kufanyika vizuri na kuwezesha kuwa Tanzania mahali pazuri pa biashara na uwekezaji. Mwananchi wa kawaida huduma anayopata au kuweza kujua nini kinafanyika ni pale mwananchi anapotekeleza wajibu wake labda wa kulipa kodi au tozo mbalimbali. Anapofanya malipo ya serikali, mifumo imewezeshwa kwa malipo yale kutoka pale alipolipa inaenda kwa taasisi husika ya serikali na hatimaye hufika Benki Kuu. Inapofika Benki Kuu, basi serikali ndio tunatunza pesa hizo na serikali inapata uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yake kama nilivyosema awali. Jukumu jingine ni kwamba sisi tumepewa mamlaka ya ni benki la kimbilio kwa ajili ya mabenki mengine. Pale ukwasi unapokuwa kidogo hauko vizuri katika mabenki, basi sisi hutoa mkopo wa muda mfupi kuwezesha benki kufanya miamala yake ya siku kwa siku hiyo. Kwa kifupi, hayo ndo majukumu makubwa ambayo tunayo katika kurugenzi ya huduma za kibenki. Shughuli nyingine ambazo ziko chini ya upande wa sarafu ataelezea afisa mwenzangu hapa. Asante.
Mtazamaji, ni mambo mazuri hayo ambayo utayapata ndani ya banda la BOT katika SABASABA SPECIAL ndani ya msimu wa 47 wa maonyesho ya kimataifa ya biashara SABASABA. Tumsikilize basi afisa mwingine hapa katika kitengo hiki ambaye naye ana maelezo mazuri, ana elimu nzuri kwako wewe mtazamaji kuhusiana na swala zima kazi za BOT katika kitengo hiki ni nini.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Crispina Nkya, niko kitengo cha sarafu. Kazi kubwa ya kitengo hiki ni kuchapisha fedha, kusambaza na kuondoa fedha zilizochakaa katika mzunguko wa fedha. Pia tunafanya sera ya kutekeleza fedha safi kwa kila mtu. Sasa hivi BOT ina sera hiyo kwamba kila mtu anatakiwa kuwa na fedha safi na kupata chenchi ili aweze kufanya malipo yanayotakiwa bila kuongeza au kupunguza kutokana na hela alionayo. Tunapenda kuwakaribisha Katika banda letu ili mweze kuchukua chenchi. Pia tunapenda kuwakaribisha kwa ajili ya kufundishwa alama muhimu za noti ili uweze kutofautisha kati ya noti zisizo halali na zilizo halali. Asante sana.
Kitu gani sasa Watanzania watarajie sasa katika maonesho haya?
Kitu kikubwa Watanzania watarajie hapa ni kupata huduma zote za fedha kutoka katika Benki Kuu ya Tanzania, ikiwamo kama tulivyotangulia kusema fedha safi, sera ya fedha safi, ambapo kila mtu aliye na fedha yake au imeharibika, imechakaa, sio lazima uipeleke kwa mtu mwingine. Tafadhali ipeleke katika benki ya biashara. Pale tumetoa maelezo maalum, utabadilishiwa fedha yako na utapewa kiasi kile ambacho fedha yako ilikuwa nayo.
Na kuhusiana na elimu ya fedha bandia, mtazamaji anayetuangalia sasa hivi hapa katika maonesho ya 47 ya biashara ya Sabasaba, naomba utupe elimu kidogo, ni jinsi gani unaweza kuitambua fedha bandia.
Asante sana. Fedha halali unaweza kuitambua katika njia tatu. Kwanza, kwa kuigusa; pili, kwa kuiangalia tu kutoka mwanga wa kawaida wa jua; na tatu, kwa kutumia kifaa maalum cha taa au taa rangi aina ya zambarau. Fedha hizi zinakuwa na alama za usalama ili kuzitofautisha na fedha zisizo halali. Tuna alama nyingi ambazo zipo katika noti zetu. Kuna alama special au alama maalum kwa ajili ya wasioona, na tuna alama maalum kwa ajili ya watu wa kawaida. Alama hizo ziko katika noti. Kwa mfano, ukiangalia sehemu nyeupe ya noti yetu upande wa mbele, noti ya Tanzania ina pande mbili, ina upande wa mbele na upande wa nyuma. Upande wa mbele imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania kwa lugha ya Kiswahili, na upande wa nyuma imeandikwa Bank of Tanzania. Pale upande wa mbele kuna sehemu ambayo ukiangalia kuna picha ambayo imechorwa kwa wino wa maji au tunaita watermark, picha ya baba wa taifa. Alafu pia kuna alama nyingine ambazo tunaziona katika, kwa mfano, twiga, uzi unaong'aa na kubadilika badilika, hizo ni alama pia zinazoonekana. Na pia kwa upande wa wakati wa giza au wakati wa siku, unaona noti yetu inang'aa, ina vipande vya uzi zilizoshonewa ndani za kung'aa, pamoja na alama nyingine nyingi tulizoziweka. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kutoka katika banda letu kuja kuona au kusikiliza mafunzo haya. Asante.
Shukrani sana. Lakini hapa pia nimeona kuna kitu hapa. Hiki kitu labda ungemweleza mtazamaji, hizi ni pesa zimechanachana, si ndio? Pesa hizi zilizochanachana ni kwamba ni zinaweza zikaunda pesa nyingine au zinakuja au ni zinatupwa au zinafanywaje hizi? Mmoja wenu anipe maelezo kidogo kwa faida ya watazamaji.
Asante ndugu mtangazaji. Fedha hizi zilizochanwa ni zile zilizotoka katika mzunguko ambazo hazifai tena kurudi kwa ajili ya matumizi ya kununua au matumizi mengine yoyote ya malipo. Kwa hiyo zinaporudi kutoka kuchambuliwa, zinakiwa zimeharibika, ndivyo tunavyochana hivi. Zinachanachwana na hazifai tena, wala hazifai katika kurudisha kiwandani kwa ajili ya kutengeneza noti nyingine.
Na turudi nyuma kidogo hapo, elimu ya kuelimisha watu kuhusu pesa bandia na halali. Labda ni kwa namna gani ni njia gani ambayo mnaitumia kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu fedha halali na fedha ambayo ni bandia?
Asante ndugu mtangazaji. Sera hii ya kufundishaji wa hela halali au na hela zilizo ambazo sio halali tunazo katika kipindi chote cha mwaka. Huwa tunapanga, tunakwenda katika minada, tunakwenda masokoni, tunafundisha hata kwa ajili watu ambao walemavu au tuseme watu wanaohitaji msaada maalum. Tunatoa vipindi.
Na tunazunguka katika mashule na hivi kama unavyotuona sasa hivi katika maonyesho haya makubwa ya Sabasaba pia tupo na tunatoa elimu hiyo. Tunapenda kuwakaribisha sana ndugu wananchi, karibuni mpate elimu ya kutambua uhalali wa noti na zile ambazo sio halali.
Haya, neno lenu la mwisho kwa mtazamaji anayewatizama sasa ambaye yuko nyumbani lakini mnataka kumshawishi afike katika maonesho haya, lakini afike katika banda la BOT kwa ajili ya kupata hii elimu, mnamwambia nini?
Ni vizuri wafike hapa ili wasipotoshwe na kauli wanazosikia mtaani. Kwa mfano, hakuna sababu ya mtu mwingine kununua pesa chakavu kwa kiwango cha chini wakati yeye mwenyewe akipata elimu anaweza kwenda akaweka kwenye benki ya biashara na akapata pesa kamili. Watu wanaopita kuwashawishi, kuwadanganya ni kwa sababu ya kutokujua, lakini tunaelimisha, tuna vipindi redioni na sehemu kama hii tunatoa elimu hiyo, na karibuni sana hapa wapate uelewa mzuri. Na ukishajua pesa halali basi ni rahisi kujua pesa ambayo sio halali.
Na huduma hiyo ya kubadilisha fedha chakavu na baadaye mteja anapewa pesa mpya, si hapa katika maonesho mnatoa, si ndio?
Ile tumekasimu kwenye benki ya biashara kwa sababu benki za biashara ndio ziko karibu sana na wananchi. Kwa hiyo wale wanafanya, lakini hatimaye pesa hizo huletwa Benki Kuu.
Na kwa mfano nikitaka chenchi na hela nakuja hapa BOT nataka chenchi, mnatoa hiyo huduma ya chenchi?
Kabisa kabisa. Karibuni sana, mnapata chenji ambayo ni safi, kama tunavyosema sera ya pesa safi, pesa safi inapatikana. Wafike kabisa, tunawasubiri.
Mtazamaji, haya mambo si ya kukaa tu kwenye TV na kuangalia kwamba leo niangalie Sabasaba kuna nini. Ni wakati wako wewe wa kufika katika maonesho haya ili uje katika banda hili la BOT uweze kupata elimu mbalimbali. Mmeelezwa hapa kwamba kuna fedha halali na fedha feki. Ni namna gani unaweza kuigundua fedha feki, ni namna gani unaweza kuigundua fedha halali. Elimu hiyo yote utaipata katika banda hili la BOT katika kitengo hiki cha kurugenzi za huduma za kifedha. Ni ndani ya maonesho 47 ya kimataifa maarufu kama Sabasaba ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.